Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Sifa zote zilizotoka kuhusu mimi ni tabia ya Mwalimu Ali kufuata maneno ya Mtume Muhammad kwamba tudhaniane kheri, lakini bilhakika lastu bi ahli. Natambua sana uwepo wa Sheikh Zailai ambaye kwa hakika bila kuongeza maneno ni mwalimu wa tawadhu. Kitaka kuijua tawadhu ikoje, jitahidi kumtazama Sheikh Zailai. Allah azidi kukupa umri wenye kheri na azidi kukupa afya iliyokuwa njema. Sharifu Abdurrahman, Mungu akutwalishe umri na kushukuru kwa kunihusisha katika jambo hili, kwa sababu umeniingiza katika aladhu kalami almar'i fi tuli mahayahu. Tunaambiwa kumbe kule aladhu kalami almar'i fi tuli mahayahu wa ahsanu ma yalqahu min ajri ukhrahu idha ma daa rabba samawati maulahu. Na hapa tumo kwenye aladhu kalami almar'i, tamu zaidi ya maneno ya mtu katika uhai wake wote, na ubora ambao atakaokwenda kukutana nao mbele ya Mungu, lile bora atakalokwenda kukutana nao mbele ya Mungu, asema tamu ya maneno idha madaa rabbas samawati maulahu, ni wakati huyo mtu atakapokuwa yuko kwenye kikao kama hivi cha kumuomba Mola wake. Tena tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhana kwa ajili ambayo tunaitakidi kwamba minas salihin. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Kwa hiyo nakushukuru Sharifu kunihusisha katika hili, pia kumuona Sheikh Shaban Harun hapa nimefurahi sana. Mungu azidi kukupa afya njema. Ni ajabu mimi nakuona nayo tangu nikuone za muda mrefu sana, zamani sana, na kuona uko vile vile hubadiliki. Yaani kijana vile vile. Sisi tulikuwa ni watoto mpaka tumekuwa wazee, sisi tumekuwa chana vile vile tulivyokukuta. Mungu azidi kukupa afya njema Sheikh, na kukutwalishia umri wa kheri. Ndugu zangu, hii ni bahati ukiwa katika majlis kama haya, kwa sababu unapata nafasi ya kuwa na alluhuku bisalihin, kukutana na waliokuwa wema, tena waliotangulia mbele ya haki na wale ambao bado wako hai. Unakutana kitu kinachoitwa alluhuku bisalihin, waungana na waliokufa waliokuwa wema na waungana na waliokuwa hai, kwa sababu tunaambiwa ndani ya Qur'an kwamba watu waliokufa, moja ya hisia yao ya maana wakiwa ni wema ni furaha. Yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim, kwamba wao wanafurahika sana na wale ambao waliokuwa hawajakutana nao. Na hao ni nani? Min khalfihim, yani wale walioacha nyuma. Nakumbuka Abu Jaafari At-Tabari katika tafsiri yake Jami'ul Bayan amefasiri hili neno kwamba hii wayastabshirun, hii aya hii, na wanafurahika sana kuwafurahia billadhina lam yalhaqu bihim, Wanawafurahia wale ambao hawajakutanapo nao. Kwa sababu gani? Wale walioacha nyuma, min khalfihim, walioacha nyuma. Akatafsiri akasema yafrahuna biman lam yalhaq bihim min ikhwanihim alladhina faraquhum fi dunya wa hum ahyaun, kwamba akitufasiria kwamba watu waliokufa huwa wakafurahika na wale ambao hawajakutana nao, na hao ambao hawajakutana nao min ikhwanihim, min ya bayani hiyo wasomi, kwa maana kusudia kwamba katika ndugu zao ambao faraquhum fi dunya wa hum ahya'u, walitengana nao katika dunia hali ya kuwa hao wanaowafurahiwa hao bado wako hai, wakiwa wako hai. Wafasiri wamepita kwa njia mbili, kwamba hapa njia ya kwanza ni kwamba as-salihun, ibadullahi salihin, ibadullahi salihin, salihun, waja wa Mungu wema wana tabia kuwafurahikia waliokuwa hai ambao bado hawajafa. Tafsiri ya pili ni kwamba katika tafsiri ya Jami'ul Bayan hiyo hiyo ni kwamba wanawafurahikia wale ambao walioacha nyuma katika dunia, siku watakapokufa alafu wakaungana nao wakakutana nao. Kwa hiyo hapa tuna bakti ya al-luhuqu bisalihin, iwe ni al-luhuqul ma'nawi au al-luhuqul hissi, kwamba ni kukutana nao na kuungana nao kwa kimaana au kwa hisi. Ni kwamba jambo hili halipiti bure, kama ilivyoelezwa kwamba si jambo la mchezo, ni jambo ambalo halipiti bure, na jambo lenyewe ni kufuata kanuni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na tabia ya kuombea dua waliokufa. Miongoni mwa addu'a nabawi ni ile dua kwamba Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina. Hii ni dua ya Mtume Muhammad. Ee Mwenyezi Mungu, msamehe aliyekuwa hai kwetu sisi na aliyekufa katika sisi. Kwa hiyo hapa bakhti ya pili ni kwamba hili jambo jambo lenye sharafu, kwa sababu sharafu al-amil yadullu ala sharafi al-amal, utukufu wa mtu wafahamisha utukufu wa mtendaji hufahamisha utukufu wa tendo linalotendwa. Jambo hili kalifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sura hiyo, addu'a lilmu'minin walmu'minat, addu'a lilahyai walil amwat, dua kuombea dua waumini wanaume na waumini wanawake, na dua ya kuombea walio hai na waliokufa ni amalu rasulillah, ni jambo la Mtume Muhammad. Ikiwa ni jambo la Mtume, hakuna cha Mtume kisichokuwa na maana. Maneno ya Mtume ni sharafu, matendo ya Mtume ni sharafu. Maneno ya Mtume ni utukufu mtupu, lakini matendo yake ni utukufu mtupu. Haya ni matendo ya mitume, ndivyo walivyokuwa akifanya, na haswa ashrafu nnasi ala al-itlaq, mbora wa watu kwa ujumla wake wote ni Mtume Muhammad. Faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Yeye ndiye ambaye kawashinda mitume wote kwa umbile na kwa tabia, wala hawamkaribii kwa ilmi wala kwa utukufu. Na kujulisha kwamba as-salihuna ni waja wema kuombewa Mungu ni jambo tukufu zaidi.
Waja wema kuombewa Mungu, pamoja na kwamba ni wema, lakini watakiwa waombe Mungu. Kuombea waja wema kuonyesha kwamba jambo tukufu sana. Mwenyezi Mungu akaweka maneno ya Nabii Yusuf alayhi salam akiomba kwamba akutanishwe na pamoja na waja wema wa Mungu. Tawaffani muslima watawaffani muslima wa alhiqni bisalihin. Ni kwamba nakuomba Mwenyezi Mungu unifishe mimi hali ya kuwa ni Muislamu wa hakika, lakini unikutanishe na waja wema wa Allah Subhanahu. Hawa waja wema ni wapi? Ni hawa waliotangulia mbele ya haki na pia waliokuwa hai katika dunia. Wewe, hii ni dua ambayo mimi na wewe tutakiwa kuiomba mara kwa mara. Nabiullah Yusuf baada ya kuonyesha umuhimu wa mtu kujitambua kwanza, yani man arafa qadrahu faqad naja, atakayejua nafasi yake, cheo chake, huyo amesalimika. Alijua ilmu na mulku ni mitihani mikubwa, akamtangulizia Mungu kabla ya kumuomba, akimwambia Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wili al-ahadithi fatira as-samawati wal ardi anta waliyun fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Kamwambia mambo mawili makubwa, hakika ya Rabbi umenipa wewe sehemu katika ufalme, mimi ni ya tabiidhi, si kwamba umenipa ufalme, umenipa kijisehemu fulani, kipande katika ufalme, lakini ukanisomesha mimi ilmu za ajabu. Miongoni mwa hizo ilmu ni ta'wilul ahadith, kutafsiri ndoto. Fatira samawati wal ardi, bimaana ya fatira samawati wal ardi, ewe muumba wa mbingu saba na ardhi saba. Anta waliyu fi dunya wal akhirah, wewe ndio mtawalia wa mambo yote duniani na akhira. Mwisho hapa namwambiaje? Tawaffani muslima, naomba nikifa mimi nife hali ya kuwa ni Muislamu wa sawa sawa. Lakini hiyo isitoshe, wa alhiqni bisalihin, na unikutanishe na waja wema wa Allah subhanahu. Wapi naye kaomba kufa? Ni kwamba akutanishwe na waja wema baada ya kufa. Ni kama hii aya tuambia, yasitiza kwamba kuna alluhuku bisalihin fi dunya wa fil akhirah, kuna kukutana na waja wema wa Mungu duniani na kuna kukutana na waja wema wa Mungu wapi? Akhira. Waliokuwa akhera una nafasi ya kukutana nao. Ndio maana hapa anaomba nani huyu? Nabiullah Yusuf alayhi salam, tawaffani muslima, naomba unifishe aliyakuwa ni Muislamu kwa sawa sawa. Na hii ni dua kubwa mimi na wewe tu tunaiomba kila wakati. Muangalie huyu anayeomba dua hii ni nani? Ni Nabiullah, mtume wa Mwenyezi Mungu. Anamuomba Mwenyezi Mungu akifa yeye afe katika ukamilifu wa dini, wa alhiqni bisalihin, lakini unikutanishe nikishakufa, nikutanishe na waja wema wa nani? Wa Allah subhanahu. Aya hii yatuonyesha ni kwamba fihi liqa, kuna kukutana. Nikimaliza maneno yangu katika hivi kwamba kuna kukutana, nistadili kwa maneno ya Ummu Bishri. Ummu Bishri ni mama yake Bishrun binul Barrai binul Ma'rur. Alipata mtihani mama huyu, na ndio mtihani mzuri pia wa kumpenda sana mwanaye Bishrun. Lakini Bishri alikufa, na Bishri ni katika Bani Salama. Mama huyu kwa mapenzi yake Alishindwa kujihimili, alishindwa kujitawala, akamwendea Mtume Muhammad, akamwambia Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, la yazalu halikun yahliku min Bani Salama, hawachukua watu ni wenye kufa sana kwa zama hizi katika ukoo wetu wa Bani Salama. Hal yataarafuna almauta, je, waliokufa wanajuana? Yani ni swali muhimu, hata mimi na wewe nadhani hata unatamani kujua. Je, wanaokufa wakati wakishakufa wanajuana? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, naam, hum yataarafuna kama tataarafu at-tayru fi ruusi shajar, wanajuana kama vile wanavyojuana ndege wakiwa juu ya matawi ya miti yao. Ndege huwa wanafahamiana. Tena ukisoma hii elimu ya sayansi ya ndege, wamefika mbali, wanasema kwamba ndege mpaka wanafahamiana mpaka koo zao, kwamba huyu anatoka koo gani. Ndege hawa ndege. Mtume Muhammad. Na ukienda kwenye sayansi ya ndege anasema hakuna viumbe wanaojuana kwa karibu zaidi kama wanavyojuana ndege na wakajuana sisimizi katika viumbe wasiokuwa binadamu. Ni kwamba wanajuana sana. Ndio Mtume akaonyesha kujuana namna wanavyojuana hawa watu waliokufa, akatolea mfano mkubwa zaidi katika kujuana, akasema hum yataarafuna kama tataarafu tayr fi ruusi shajar, hawa wanajuana kama vile ndege wanavyojuana wakiwa juu ya matawi ya miti yao. Jua yule fulani, yule fulani, yule mke wa fulani, yule sijajua watu kwamba wanaozeshana vipi, lakini wanajuana kwamba huyu mke wa fulani, huyu mtoto wa fulani, huyu mtoto wa fulani, huyu mtoto wa fulani. Sasa ikiwa hali ni hiyo, ni kwamba maiti wanajuana bwana, maiti wanajuana. Twazungumza sana habari hizi ili kupata nafasi wewe ya kumzoea Mtume Muhammad katika kauli zake na mafunzo yake. Tusizoee sayansi sana katika vichwa, itatuondoa katika reli. Sayansi kwa sababu anasema the dead corpse never senses at all, kwamba maiti hana hisia, anajua vipi? Maiti hahisi chochote, anajua vipi? Kwa ilmu ya sayansi huo ndio mpaka wake, lakini kwa ilmu ya Mtume Muhammad maiti anajua. Na Mtume ndio bingwa wa ilmu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata bahati ya kusoma kwa namna ambayo mtu yote hajasoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja ya namna yake kusoma ni observation, kuona. Katika kuona hakuna ambaye kafikia marhala ya Mtume kuona. Kaona ardhi vizuri na kaona mbingu saba vizuri, kama Mtume anavyosema zuya liyal ardu kulluha faraaitu mashariqaha magharibaha, ardhi yote nimekusanyiwa mimi nikaona mashariki yake yote na magharibi yake yote. Hatotokea mtu wa namna hiyo katika dunia. Kwa hiyo ana ilmu ya kuona na ana ilmu ya kusomeshwa na Allah. Na Qur'ani katika mbingu inasemaje? Qad raa min ayati rabbihil kubra, ameona katika mambo makubwa makubwa ya ajabu ya Mola wake ni mbinguni. Hakuna ambaye kafikia marhala hayo. Watu wanakwenda angani na hawatowahi kufika mbinguni.
Wanakwenda angani hapo kwenye Mars, na pia bado kuna utata, wanakwenda au wanasema wanakwenda.
La ilaha illallah. Kidago umechapa.
Lakini mbinguni kenda mtu mmoja tu, Mtume Muhammad kaenda na akarudi, na Qur'ani kathibitisha kwamba kaenda na akaona, qad raa min ayati rabbih kubra, ameona katika aya za Mola wake, aya ambazo nini? Al-kubra, kubwa kubwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maiti wanajuana, kama tataarafu tayru fi ruusi shajar, kama vile ambavyo ndege wanavyojuana wakiwa juu ya matawi ya miti. Ni kuonyesha sasa kwamba anapokufa mtu usichukulie tu kwamba ni mzoga. Ndio maana Mtume anatahadharisha akituambia kwamba almayitu yataadha mimma yataadha minhu alhayyu, maiti anapata maudhi vile vile anavyopata maudhi aliyekuwa hai. Kwa maiti hata namna ya kumuosha, aoshwe na watu wenye huruma, aoshwe na watu wenye huruma na watu wenye kumjua maiti. Vinginevyo itakuwa yule maiti akaoshwa na mkatili, atapata tabu kwa sababu ya taadha mimma yataadha minhu alhayy. Ndio maana Mtume akasisitiza katika masomo yetu tusomeshwa kwamba wa kumuosha maiti anatakiwa awe ni ndugu, ndiye atakayestiri aibu yake yule. Akiona aibu hawezi kusema, lakini hawezi pia kumuumiza hata namna ya kumuosha, atakuwa ni ndugu yake yule. Hata kumswalia kwenyewe anatakiwa ndugu ndo amswalie maiti. Ndugu wale ndo watangulie mbele pale katika kuswalia. Sasa maiti anaweza akatokea hata kushuka kaburini, miongoni mwa hawa wawepo ndugu. Sasa hapa manake darasa inatutuma tuendelee kusoma kwa Sheikh Abdurrahman, kwa Sheikh Shaban, ni kwamba hapa yatutuma kwamba watu madrasa wasome sana, ili mtu akifa ndugu yake aweze hata namna ya kumstiri yeye mwenyewe kabla ya kuita watu wa pembeni. Basi ndugu zangu, kwa hili ni kwamba mtazamo, ujumbe wangu niseme tu kwamba mtazamo wa kisayansi kuhusu maiti hautuhusu sisi Waislamu. Mtazamo wa Mtume Muhammad kuhusu maiti ndio mtazamo wetu sisi. Watu wazuru makaburi, waende wakawatembelee ndugu zao waliokufa, wazee wao, wanapata liwazo na wanafurahika wazee wakitembelewa. Hiyo hadithi iliyoitoa ni hadithi ambayo ni sahihi, kama ilivyokuwa ile hadithi ya Amr ibn al-Asi ambaye amehusia kwamba nyinyi mtakaponizika, mkamaliza kunizika, msiondoke tu hivi hivi, mbaki katika ndugu zangu na jamaa zangu wa karibu, mimi nipate kuliwazika na nyinyi. Alikuwa anahusia sahaba huu wa Mtume Muhammad wakati wa kufa, watu wasiondoke, wale wa karibu apate kuliwazika, kuonyesha maisha ya mtu aliyekufa. Na hivi tunavyotafsiri sisi, baadhi ya watu wanavyofasiri kwamba it is just a dead body, the dead corpse never senses at all. Ni uongo, hamna never senses at all hapo. Hapo lazima kumfuata Mtume Muhammad, ndio mwenye ilmu zilizovuka sayansi, ndio mwenye ilmu zilizovuka ilmu zote, ndio akusikilizwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kuifuatilia Qur'ani kwa usawasawa na pia na kumfuatilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afwan, nimerefusha maneno. Mwenyezi Mungu namuomba alipe kheri kwa kunisikiliza, sababu karimu mkubwa anayesema ni kusikilizwa, si anayesema tu, hata anayesoma Qur'an, hata anayesoma dhikri. Ukarimu mkubwa utakao mkirimu sio kumpelekea chai wakati anasoma, Ni kumsikiliza. Kwa hiyo tuna tabia pia ya kusikilizana. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.